Info channel. Subscribe now.
La sivyo tutaingia barabarani. Tupo tayari kumwaga damu. Amani haijengwi kwa damu. Amani inajengwa kwa uelewa. Huwezi kujenga amani kwa kumwaga damu. Amani inajengwa kwa uelewa wa kawaida sana, ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo wanasema peace is not kept by force, it's by understanding. Kwa uelewa tu. Nimshukuru tena Mheshimiwa Rais Samia kwa yafuatayo. Jambo la kwanza, amekuwa kinara mkubwa sana wa rule of law, utawala wa sheria, ambao kwenye utawala wa sheria ukiruhusu watu wavuruge vuruge sheria, lazima taifa litapoteza amani. Lakini amekuwa mjuzi wa masuala ya usawa kwa watu wote. Usipohamasisha usawa, lipo kundi litapiga kelele, amani itatoweka. Jana mahali fulani huku Chanika huku kilikuja kikundi kutoka mahali fulani fulani, kikaja kikaweka kambi kwenye jengo la ibada. Lengo walitaka wafanye utekaji wa viongozi wa serikali. Jana jioni wamekamatwa na majeshi yetu na watahojiwa vizuri, wametumwa na nani ili kuja kuiharibu amani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia amani tunazungumzia msingi mkubwa sana wa maendeleo, kwa sababu maendeleo bila amani hayawezi kuwepo. Jana nilikuwa nahutubia hapa hapa Temeke, nikawaambia mtu anakuambia twende tukaandamane, alafu kwenye vyombo vya habari pia inasikika maandamano hayo ni marufuku, alafu jamaa wanakomaa, anasema kamanda kuja ngumi, kamanda. Sasa sijui tunafikia kwenye amani gani ya kamanda kuja ngumi. Halafu kifikiria pikipiki yako haina mafuta, pikipiki yako ni ya mkopo, watoto nyumbani wanakula kwa namna unavyopata siku hiyo, ndio unanunua chakula wanakula. Dar es Salaam tukipachafua pasitawalike kwa muda wa wiki moja tu, nina uhakika maiti zitakazookotwa barabarani zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza ambao watu wake wengi hawana hifadhi ya chakula. Kwa mantiki hiyo, magari yanayoleta mizigo ya vyakula Dar es Salaam hayatakuja. Meli zilizobeba madawa hazitapakua. Kwa hiyo badala ya kusubiria kununua chakula jioni, hautakwenda sokoni kwa sababu kumechafuka na nyumbani hakuna chakula, na kwa bahati mbaya hauna hata benki account kwamba kuna hela. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tutambue kwamba tupo kwenye mkoa ambao Waingereza wanasema it's very fragile. Ni mkoa ambao ni kama yai, ukiishi vizuri nao unakupeleka juu, ukiuchezea unapasuka kama yai.
Na ukipasuka kama yai, mtu aliyezoea maisha ya Dar es Salaam, maisha ya Temeke, maisha ya Ilala, nataka niwaambieni ukweli, hautaishi Iringa, wala hautaishi Mbeya, wala hautaishi mahali popote, kwa sababu Dar es Salaam pana mfumo wake wa maisha. Hapa ndipo mahali ambapo mtu anaamka asubuhi, hajui anakokwenda, lakini anarudi na hela. Hapa ndipo Dar es Salaam. Hapa ndipo baba anaamka, anavaa tai na anatembea na gazeti la Daily News, lakini Kiingereza hajui. Hapa ndio mkoa ambao baba anaamka nyumbani, wala haeleweki anafanya kazi gani, lakini ana namba za simu za mawaziri wote. Hiyo ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo maisha ya Dar es Salaam na kwa tabia zetu, tukienda kwenye mikoa mingine, ishara ya kuwa huyu ni kibaka inaanza kuonekana haraka sana. Lakini mkoa wa Dar es Salaam unamsitiri kibaka na unamsitiri mtu yoyote yule, haeleweki ni nani, tunasalimiana tu. Ili ukivuka tu ukaenda pwani hapo au Morogoro, watu wanaanza kujitenga, huyu ni kibaka huyu. Ila Dar es Salaam hatukugundua. Kwa hiyo tuulee huu mkoa, kwa sababu ni mkoa shawishi kwa mikoa mingine yote. Tumechanganyikana hapa vizuri, na ndio mkoa ambao umeshika kila jambo. Sikilizeni ndugu zangu wa Dar es Salaam, tunapotaka tufanye mizaha tujiulize yafuatayo. Mama zetu na baba zetu wanaugua kule mikoani, wanaopata rufaa kuja hospitali ya Ocean Road, JKCI, Moi, Muhimbili na mahospitali mengine yote makubwa ya mkoa wa Dar es Salaam. Tukipachafua hapa Dar es Salaam, maana yake wale wenzetu watakufa kabla hawajapata tiba. Dawa zote mnazoziona Tanzania haina viwanda vingi vya dawa. Dawa nyingi zinatoka nje, Ulaya, India, Vietnam na mahali pengine. Meli zilizobeba madawa hizi zikisikia Tanzania kumechafuka, haziwezi kuja hapo kwenye bandari ya Dar es Salaam. Wale tunaokunywa dawa za pressure, wale tunaokunywa dawa za malaria, wale tunaokunywa dawa zote ambazo zinazalishwa huko nje kuja ndani, hautakunywa dawa na mwisho utakufa, kwa sababu Dar es Salaam imechafuka, mahali penye bandari pa kushushia hiyo mizigo yetu. Kwa hiyo kabla haujawaza kupachafua Dar es Salaam, ni vizuri kila mmoja akasema hili sio eneo la fujo. Nenda Kongo, mnasikia vita zipo Kongo, lakini kuna miji hujisikia imepigwa. Kinshasa hujisikia, Lubumbashi hujisikia. Wamepa protect, wamepalinda kwamba hapo ndipo mahali pa riziki ya kila mmoja. Lakini Dar es Salaam wakati fulani kuna vitu huwa mnavitamani. Ndio maana juzi baada ya kuona sasa tumeongea hatuelewani, tukasema hapana, hebu tunyamaze. Na mimi mkuu wa mkoa wenu hamkunisikia nazungumzia mambo ya kuonya vijana, sijui hamkunisikia. Nikasema wacha moto ukajidhihirishe machoni pa mashahidi. Kwa hiyo nilichokifanya, niliacha macho yakawe shahidi, mkaone kilichoko, na ndiyo game iliyopo hiyo mpaka dunia iumbwe upya. Lazima tusaidiane kwa nguvu kwamba bwana, huo ni moto, na ili kukuonyesha kwamba moto unaunguza, lazima pia tukuonyeshe kidogo, ili duka la mtu lisifungwe, bodaboda isifungwe, uwekezaji mkubwa usifungwe, na kadhalika na kadhalika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.